Yaani mimi sio mjinga kiasi hicho, Najrat. Yaani unataka kunisababisha mimi eti mimi nisikufahamu wewe kweli?
Mimi siitwi Najrat. Dori, naitwa Dorini.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka nikakubaluze? Alafu hiyo ndo michezo yangu.
Upo sawa?
Na nikija kugundua ukweli.
Laiti ningejua. Nilipokutana na wewe moyo wangu ulitulia, kama saa ndefu nikapata pali pa kupumzika. Tabasamu lako linatoa mwanga siku, kama nyota angani zinapamba giza moyoni. Ulinifundisha mapenzi sio maneno tu, ni vitendo vidogo vinavyojenga kesho yetu. Nikiumia wewe ndio dawa yangu, na nikicheka wewe ndio sababu yangu. Baby, usiniache, njia ya mapenzi ni ndefu. Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Sister, samahani, naomba kuongea naye dakika 2 tu.
Kwa haraka nilionao labda nikupe dakika 1.5 kama utaweza kutumia vizuri.
Asante, na imani nitaitumia vizuri hiyo dakika 1.5. Unajua, kama nisingekusimamisha huenda ningeilaumu sana nafsi yangu, maana tangu nimeingia hapa kwenye huu mkoa sijaona msichana mrembo kama wewe ambaye umetokea kuutikisa moyo wangu kwa kiasi hichi. Najua kuna haraka, naweza nikapata mawasiliano yako?
Yeah, unaweza ukapata.
Okay. Nashukuru kwa kunipa namba yako. Nadhani nitakupigia.
Sawa.
Unaitwa nani? Ili ni save.
Naitwa Shu.
Wow. Hakika jina lako na urembo wako mnaendana.
Asante.
Naitwa Robi.
Wow, jina zuri kama wewe.
Kawaida. Okay, basi nisikupotezee muda. Nitakucheki basi.
Sawa. Basi mimi niondoke. Okay, bye.
Bye.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Kaka, vipi ule mchongo wako?
Wangu bado niko na fuatilia fuatilia, alafu nadhani wiki hii hapa
Ndo naenda nyumbani kulala.
Sikia huko, sikia vitu.
Mzee Kichupa. Ndo mimi.
Yaani wasikia, muone huyu mshikaji Kichupa achague muda kulewa. Asubuhi kalewa, usiku kalewa, hata mchana.
Afanye kazi.
We, nimekusikia we. Afu we zungu we cheupe wewe. Utakuja kuuponza sawa?
Nini wewe? Hawa ndo zao kazi hawafanya, lakini muda wote analewalewa tu.
Mbaya tu kufanya kazi ya mfanyi kazi.
Kaka, muona kule da. Watu wakiushika bega inapotea. Unaona? Sasa huyu huku watu wanamtia begani, wanaondoka naye yule mapema.
Anakimbia naye. Takushika bega mjini hapa.
Wewe endelea kule, wewe hivyo hivyo.
We zungu we. Wewe umekalia umbea tu hapa. Acha umbea.
Wewe pombe utaacha lini?
Na wewe mwenyewe acha umbea.
Wewe mwenyewe acha pombe.
Mimi ndo Kichupa. Sawa?
Mimi na Kichupa.
Nenda zako bwana wewe.
Kaza, kaza.
Unajua maana yake Kichupa?
Ulevi tu.
Utashuka bega wewe.
Watakuja vitoe vyote.
Narudi nyumbani kula.
Muona pombe sio nzuri. Huyu imemharibia maisha. Huyu kule dala kabega kikipotea. Amna. Oh eh. Ah, naona mengi.
Oi.
Mimi naona mengi. Angalia huko ni chuma hicho.
Mafani. Mafani.
Nini?
Hey. Mambo vipi mzima?
Niko poa.
Sikuwa nioni siku hizi mtaani, naona nipotea potea. White kakufungia nini?
Waiti mwenye anaumwa tu yupo. Unajua kisukari kinamsumbua sumbua.
Sasa nilikuwa nataka nifanye mawasiliano na wewe, lakini kwa kuwa naona haraka na mwenzako, basi nilikuwa naomba unisaidie mawasiliano yako, alafu nitakupigia baadaye.
Mimi na nyumbani.
Dakika moja tu naelekea, alafu na basi sawa.
Aya.
Haya, poa.
Wewe noma. Umechukua namba.
Hizo ndo kazi zangu.
Oh, umetisha. Ah? Kibosi nipe hizo.
Yaani.
Uwa.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Shoga yangu, hata upoi, lakini leo umenifurahisha. Jambo lele lele. Lakini shoga yangu basi na siku moja moja unapoa.
Na yeye kazidi mwenyekiti. Huo mkopo alinipa vizuri tu. Tuliambizana, tuliwekeana mkataba kwamba nisipolipa nakuja kuchukua vitu vyangu. Na hiyo gari alivyonikera mimi pale pale kusema eti nakuletea na gari, tulikuja kuchukua vitu. Ha? Mwenyekiti anaona ananizoea huyu. Yaani nakwambia hivi, ilikuwa hivi tu. Ningemzibua mabao yule mwenyekiti yule. Oh.
Shoga yangu basi na siku moja moja basi tu kidogo tu unakuwa unanyamaza kimya.
Ah, na wewe kwenda huko. Amezidi, amezidi. Hata kama mkwe ungeweza. Kuwa mpole ungeweza.
Lakini kukopa umekopa kweli.
Hebu kwenda huko na wewe. Unafiki tu.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo haujavunjika vipande.
Shu.
Abe.
Karibu sana.
Asante.
Oh, naomba ujisikie amani. Kuanzia sasa kile unachokiona hapa ndani ruksa kutumia.
Sawa.
Lakini pia naomba nikushukuru kwa kufika hapa kwangu, maana siamini nasikia vibaya nipo kwenye njozi.
Ndio uamke sasa kutoka kwenye njozi. Nimeshafika.
Ningeomba uniamshe wewe, maana hakuna mtu mwingine wa kuniamsha kwenye njozi ambayo niko nayo. Ah. Ujue Shu, kadi ninavyokuangalia ule uzuri ambao uniona kwa mara ya kwanza unaongezeka maradufu sasa. Ni mithili ya malaika ambaye ameshushwa pembezoni mwa bustani nzuri ambayo imezungukwa na kijani kibichi. Ukweli we ni mrembo, unastahili sifa zote za kuitwa mrembo.
Asante Robi kwa maneno yako mazuri.
Maneno yanastahili cause Mungu amekuumba, haukosei hata chembe hata kidogo. Ujue ni kuangalia, hakuna kitu ambacho kinanivutia hasa kama kuangalia hichi kidoti. Na nzuri zaidi, Mungu akupa kimoja, kukupa hivyo viwili, hichi hapa, kingine hichi hapa, zaidi kakupa lips nzuri.
Robi,
Yes.
nafurahi sana kusikia maneno yako. Unanifanya niwe na furaha zaidi na nikupende zaidi. Yeah. Kwa sababu ni ndoto ya kila mwanamke kupata mwanaume anayempenda.
Wow.
Hivyo sina budi kukupenda.
Karibu.
Nakupenda baba.
Really?
Yeah.
Nikupromise kitu kimoja. Nadhani hapa kwangu umefika kwenye kisima cha mahaba. Ama kwenye kisiwa cha burudani ya mahaba. Nikishasikia mahaba bin mahabati. Mahaba niwe nigaragaze, nisafirishe, nipeleke India wapi na wapi, ndo kwangu.
Bado niangalia sana, mimi naona aibu.
Sure. Unahisi nisipokuangalia nitamwangalia nani zaidi yako? Macho yako yanihamasisha, yanisogeza, yanisafirisha katika ulimwengu mwingine. Natamani hizo lips ambazo Mwenyezi Mungu amekubless nami nisifaidi.
Hapa tupo sebuleni bwana.
Kweli. Okay. Basi naomba.
Yaani mlinzi, naona mlinzi, kuna mlinzi mpya. Naona kuna msichana. Sasa huyu sijui msichana ni mfanyakazi wa ndani au vipi?
Hivi unajua Bafadi wewe unagubu sana. Kule kwa fundi mimi niliagana naye kwamba nikifika tu nisuke mimi. Wewe unajua kama kuna foleni kule.
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia isiyo na huruma. Majuto yananiua pole pole moyoni. Nilipenda bila kujua, ni damu yangu ndani. Nimebeba mzigo, sina pa kukimbilia. Ukweli ulipokuja, dunia ikasimama. Majuto, majuto ya damu. Kijana alirudi kutoka chuo mbali, akamkuta sura.